Waziri wa Madini Dotto Biteko amemwagiza meneja mkuu wa mgodi, kaimu mkurugenzi mtendaji, bodi na management pamoja na wafanyakazi wa mgodi wa STAMIGOLD kujitafakari kama utendaji wao una manufaa kwa taifa.
Kama mnakumbuka wale mliokuwepo wakati ule, niliwaambia mgodi huu utatufanyia mambo mawili, moja kati ya mambo mawili. Aidha utatupa heshima kama Watanzania au utatufanya tudharauliwe kama Watanzania.
Mheshimiwa Biteko ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kutembelea mgodi wa STAMIGOLD ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la madini la taifa uliopo wilayani Biharamulo mkoani Kagera.
Mmekuwa wezi. Leo mwangalie mwenzako. Si unaona alivyo mjanja mjanja? Dhibitini wizi.
Akizungumza na management pamoja na wafanyakazi wa mgodi huo, Waziri Biteko amesema serikali kupitia Wizara ya Madini inachukizwa sana na vitendo vya utoroshaji wa madini vinavyofanywa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu. Kufuatia taarifa za uwepo wa vitendo hivyo, Waziri Biteko amemwagiza mwenyekiti wa bodi ya STAMICO kuhakikisha anachukua hatua za kiutumishi dhidi yao na wale waliopo mahakamani hatua za ndani zifuatwe ili wawajibishwe.
Ninawaambia hili ikiwa ni mapema tena, nilisema mle ili mkiwa mmeshiba, nazungumza haya maneno mnielewe. Hatutakubali tena kuona hata chembe ya gramu moja ya dhahabu inaibiwa.
Idadi ya watu waliofariki nchini Afrika Kusini kutokana na vurugu zinazoendelea kutoka kwa wafuasi wa rais wa zamani wa nchi hiyo Bwana Jacob Zuma wanaopinga hukumu ya kifungo cha miezi 15 jela alichohukumiwa kiongozi huyo sasa imefikia watu 72. Jeshi limelazimika kuingilia kati kutuliza vurugu na uporaji ambao sasa umeenea katika majimbo ya kaskazini. Maelfu ya waandamanaji wameonekana wakiingia mitaani wakivunja na kupora mali kutoka kwenye maduka na kisha kuyachoma moto. Rais Cyril Ramaphosa ameyataja machafuko hayo kuwa ni makubwa kuwahi kushuhudiwa kabla ya kukoma kwa ubaguzi wa rangi mwanzoni mwa miaka 90, ambapo katika tukio moja mama mmoja amelazimika kumrusha mtoto wake kutoka ghorofani ili kumnusuru na kifo baada ya waandamanaji kupora na kisha kuchoma jengo lililopo katikati mwa jiji la Durban.